A beautiful Sunday morning. Good to have you. Earlier on, we had an amazing, amazing worship sessions together with Nathaniel Bassey. The guy understands what worship is, and he's blessed in that particular line. But right about now, we're just about to get to the Sunday school. I want to remind you that you also have an opportunity to have your Sunday school, your children's home, your Bible club to come here and also share together with us. It's very simple. You just drop us an email. Our email address is tukuza@standardmedia.co.ke. That's tukuza@standardmedia.co.ke. Kwa hivyo zungumza nasi. If your children are in the bedroom, wapi wapi, waambie wakuje so that we can get to fellowship together with them. But I also have the phenomenal Sadiq amesikia phenomenal, leo haezi lala. Phenomenal Sadiq. We have Makena together with us. Makena, karibu tena sana. Are you already feeling at home?
Asante. I feel at church.
Oh, you feel at church, eh?
I feel at church, yeah.
I hope uko sasa fit. Hapa, by the way, hapa si kuanga unasikiaje?
I'm so blessed so far, yeah. Ehe.
Unasikia freedom?
Umeni set free nini?
Freedom iko? Ehe. So be free and let's enjoy.
Yeah.
I mean, anytime we're in the presence of God, it's an amazing time just to enjoy and to fellowship together.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Si ndio?
Yes.
Najua ni mu soft spoken, articulate. Unapenda vitu zako ziende
Straight line.
straight line, eh?
Yeah.
Karibu sana. We have children together with us.
Asante.
I think I'll give you the opportunity to Yes.
To welcome them. I love children. I grew up in Sunday school, actually.
Nice.
I learned so much in Sunday school. So, habari zenu, amazing children. Bwana asifiwe. Look at that camera.
Hapa, ngoja.
Hiyo bwana haijatosha.
Hiyo haijatosha.
Haijatosha.
Nanyi tafadhali tuheshimiane.
Iko
Si mnajua Bwana asifiwe ni Bwana ya ukweli, si ndio? Si mchezo. Haya, twende, take it again.
Okay. So, kids, I want you to look at that camera and then you wave as we say Bwana asifiwe. Tunaambia all the children back at home and your family. Sawa sawa? Okay, Bwana asifiwe. Amen. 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 Hiyo imetosha. Anthony.
Hatuwezi, tuko 20%.
Tuko
We'll do it one more time, eh? Mnaona hiyo kamera? Mtaangalia na mseme amen hivi. Na psyche yote, si ndio? Are you ready? Bwana asifiwe.
Amen.
Umeanza kujaribu. By the time tunamaliza mnafaa kujaribu zaidi, si ndio?
Watakuwa, yeah.
Great.
And you guys, you have an amazing teacher with you. Akona jina poa sana. I think I'll let you introduce yourself.
Right.
Okay, my name is Teacher Mihona. I'm the teacher of the Sunday school, or we call them the Young Billionaires of Jesus Winner. Very amazing kids here. I love them very much.
Yeah.
Yeah.
Wow. Teacher Mihona, your name was imported from which country?
It was imported from the UK.
So today we have international guests.
From the UK.
Yeah, UK, imagine.
Hey, tumeimport kutoka Nigeria, Meru, sasa UK, si ndio?
Tumeimport kutoka Nigeria.
Yeah, UK.
UK, wow.
And Makena, I'm very keen to know, why do you call them young billionaires?
Okay, we call them the young billionaires because we would like them to become the billionaires in future. We want the economy of this country to be led by people who are born again.
Come on.
Yeah, that's why we call them the young billionaires of Jesus Winner.
Wow, wow. Wow.
Na haturingi.
Wow. Ah.
Amuringi.
Yeah, haturingi.
And today you came with a lot of other young billionaires, si ndio? On the other side, many.
Yeah.
How many did you come, by the way?
Okay, we are here, we are 60.
Wow.
Yeah, in KTN today we are 60 here, but in church we are more than 600.
Wow.
Wow.
600.
600 young billionaires.
Imagine.
600 young billionaires. Yeah.
Wow.
So 20 here, 40 on the other side, and then
Yeah.
Hiyo hesabu ingine.
540.
Yeah.
Oh, okay.
Siko baya, Makena.
Umeweza.
Nimeweza. I'm back in charge. So thank you very much. I think we'll allow the young billionaires to take it away. I'm sure you guys are blessed. You have memory verses. Mko na hizo zote, si ndio? And then we also have a comedian together with them.
Yeah. Yeah.
You'll be shocked that tuta unveil hiyo comedy baadaye, si ndio?
We are looking forward. Yeah.
So mwalimu, take it away.
Okay, thank you very much. I can rise, eh?
Yes.
Okay, thank you very much. Here we are at KTN and we are the Young Billionaires of Jesus Winner. Na tuko hapa na tuko na items that we want to present to the world to see the talents that are with us here At Jesus Winner Roysambu pale, ukitoka town shuka pale TRM, ingia mkono wa left pale utapata Jesus Winner iko pale. So the first item online here we are having is the memory verses. So I want them, the memory verses, the ones who are narrating, please just stand. Or they can just do kama Simameni, changamkeni.
Wanaweza simama pia. Changamkeni bwana.
Si mmekunywa chai asubuhi nyinyi? Yeah, simameni. So tutaanzia hapa. So just say your name, look into that camera. Your name, then you say the memory verse.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus again.
Amen.
My name is Billionaire Karen Nefi and I have a memory verse.
Wow.
Habakkuk chapter 1 verse 14, it says, For the world will be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the water covers the sea. Thank you.
Amen. Let's clap for her.
Amen.
Praise Jesus again.
Amen.
My name is Billionaire Faith Karimi from Jesus Winner Ministry, and I have a memory verse. Proverbs chapter 1 verse 7, it says, "The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and discipline."
Amen. Amen.
Praise Jesus once more.
Amen.
Okay, well, we can do this other microphone. Go ahead.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus once more. Amen. My name is I am Billionaire Lucy Werimo from Jesus Winner Ministry, and I have a memory verse. Psalms 119 verse 103 to 105. It says, "How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. Through your precepts I get understanding. Therefore, I hate every false way. Your word is a lamp to my feet and a light to my path."
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
My name is Billionaire Maureen from Jesus Winner Ministry, and I have a memory verse. Mark 10:14, it says, "Let all the children come to me and do not hinder them." Thank you.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus again.
Amen.
My name is Meshak Mwai, aka Professor.
Hey.
Tumpigie makofi Professor.
Isaiah chapter 40 verse 28, it says, "Don't you know, haven't you heard that the Lord is everlasting God? He created the whole world. He never goes tired or weary. No one understands his thoughts."
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
My name is Billionaire Emmanuel, aka Bishop.
Bishop.
Revelation chapter 22 verse 21, it says, "The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen."
Amen. You can have your seat. Thank you very much.
Okay, after the memory verse, please let's give them a round of applause, please. Thank you very much. My dear viewer at home at KTN viewer, now from the memory verses, we are going to something that we call the Bible Safaris. Bible Safaris is it's whereby we are going to have contestants who are going to open the Bible. I'm going to tell them, open the book of... Then the first person to open becomes the winner. So with us here, we have three contestants. Please just rise very fast. Very fast, come here. So look into that camera, not me. Alafu ukiangalia kamera una smile, sawa? Imagine smile aki kama mtu umekunywa chai na umebarikiwa. Okay, contestants, are you ready? Are you ready? Okay, that's very good. Open the book of Jude. Jude. 1, 2, 3. Very good. She got it.
Let's clap for her.
Clap for her. That's very good. Number 2, the first book. So the winner gets 10 points. So she has 10 points.
Points. Okay.
Okay, that's very good. Number 2, on the Bible Safaris, we have the book called Nahum. Nahum, other people at home don't know the book of Nahum, please. Nahum, very good.
Wow.
He got it. That's very good. Yeah, these are called the young billionaires. The third book, open the book of Malachi. Malachi, the book that talks about tithes, offering. Yeah. Very good.
Hey.
You got it. 20 marks. That's very true. That's very true. Yeah, the fourth book, Acts ama Matendo ya Mitume.
Tufungulieni Matendo ya Mitume ama Acts. Very good, he got it. Jaden, he got it. So he has 20, he has 10, he has 10.
10, right.
That's very good.
Mm-hmm.
So Deuteronomy, ama Kumbukumbu la Torati. You can show the camera.
Hey,
You can show the camera. Please just zoom in.
30 points, huh?
Very good. He has 30 points. Okay.
Okay.
So the final, the second last book. Open the book of Jeremiah. Jeremiah. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Jeremiah. He got it. Very true. Please just zoom in. He got it.
Yeah.
So he got 20. I mean 30, 20, 10.
30, 20, 10.
That's very good. The final book. Are you ready? Are you ready? Get excited? Are you ready? Okay. Get the book of Exodus. Ama Kutoka. Kutoka. Very good. She got it.
Wow.
20. You can show the camera. Show that camera. It is true. Okay, let's give them a round of applause, please.
Okay. Thank you very much.
And the winner is, okay, this is Brace. You can just wave. Great. This is Brace. This is Jaden. Then this is Charlene. And the winner of the Bible Safaris is Grace.
Well, great. Let's clap for Thank you very much.
That's very good. You can just get seated. Very good.
You can have your seat.
Thank you very much.
Mwalimu, you can have a seat kidogo pia.
Okay.
We are inviting the preacher man, right?
Yeah.
We have a pastor, Makena.
Yes.
Yeah.
Pastor akiwa,
And he looks like a pastor.
he looks like a pastor. He looks the part, right?
He looks the part. He looks the part.
So are we ready to welcome the pastor?
Yeah.
Let's appreciate the pastor as he comes and share together with us.
Hey. Get the microphone. Take the mic.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus again.
Amen.
My name is Pastor Daniel Kamau from the Young Billionaires of Jesus Winner from Jesus Winner Ministry. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord again. Amen. And today I'm going to bring you a message that says, be strong and confident. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ningependa dada mpendwa tusomee katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 6.
Uwe imara na hodari.
Uwe imara na hodari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Unataka kila jambo ambalo unafanya chochote, uwe imara na hodari. Be strong and confident. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Soma dada mpendwa.
Kwa kuwa wewe utawaongoza watu.
Kwa kuwa wewe utawaongoza watu, utawaongoza watu wenu kuingia kanisani. Kama hawajaingia kanisani, unaenda kuongoza waingie kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Utawaongoza katika baraka zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Dada mpendwa.
Utaongoza watu hawa kuirithi nchi ambayo niliwaahidi.
Kurithi baraka zao. Bwana asifiwe. Hapo ndio nilikuwa nataka. Bwana asifiwe. Kurithi nchi yao inamaanisha nini? Kurithi baraka zao ambayo babu zao walikuwa wameahidiwa. Kama baraka yako ilikuwa imezuiwa na maadui, leo inaenda kufunguka. Bwana asifiwe. Bora tu uwe na imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. In short words, when we put the word strong and confidence, we should put it as faith. Bwana asifiwe. We should put it as faith. Bwana asifiwe. Kuwa na imani kwa jambo lolote ambalo unafanya. Bwana asifiwe. Hata kama huna gari, chukua hata kama ni funguo ya nyumba. Mtu akikuuliza gari yako iko wapi, mwambie iko pale car wash. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hata kama huna kazi na ulifika class 7 first term, unaenda kupokea kazi nzuri. Unaenda kupokea kazi ya more than 100,000 and above. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hata kama unataka kusimama kuwa kiongozi, wewe president unanitazama siku ya leo, usikufe moyo hata kama ni uchaguzi ya 2017, unaenda kushinda, bali Yesu ako upande wako. Bwana asifiwe. Hata kama unataka kusimama kuwa governor, hata kama unataka kusimama kiti ya MCA, hata kama unataka kusimama hizo zote zenye unajua, usikufe moyo na ujue Yesu ako upande wako. Atakupigania na utashinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hata kama huna ndoa siku ya leo, nyonga suti hata kama ni ya jirani yako, bora isikuwe oversize. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Enda uapproach dada na umwambie Mungu amenionyesha ni wewe. Bwana asifiwe. Na atachora map ya Afrika na atakubali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hata kama una mtoto, amini siku ya leo unaenda kupata mtoto. Ununue nguo za mtoto, ununue kitanda ya mtoto na unakuwa na imani utapata mtoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wewe unanitazama nyumbani, nimefika kikomo, na kama hujaokoka, ningependa tafadhali urudie haya maneno nyuma yangu.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nioshe na unitakaze.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nioshe na unitakase.
Mimi ni mwenye dhambi, niandike katika kitabu cha uzima wa milele, na uniandike katika, nitoe katika kitabu cha mauti, na uniandike katika kitabu cha uzima wa milele.
Mimi ni mwenye dhambi. Niandike katika, nitoe katika kitabu, niandike katika kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Ningependa sasa mfunge macho yenu tukaweze kuomba. Bwana mabwana, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, mfalme wa majeshi. Bwana, tunasema ni asante mahali umetufikisha Bwana mabwana. Kwa kweli hakuna Mungu kama wewe Bwana mabwana. Bwana, tunakupa shukurani na sifa zote maana umetufikisha mahali hapa Bwana mabwana. Naombea hata wale ambao wameokoka siku ya leo Bwana mabwana. Wacha wakatafute kanisa ambayo inanena ukweli Bwana mabwana. Bwana, na ukawabariki na ukaongoze Bwana mabwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Nilikuwa wenyu Pastor Dr. Reverend Daniel Kamau kutoka Jesus Winner. Shalom, shalom, amen.
Wow.
Pastor, we huyu pastor ameshika kabisa. Thank you very much. It's very important to Makena to make sure that we train our children in the right direction.
In the way that they should go. And when they're old, they will not depart from it.
Yes, that's right. So we appreciate. We need to close. We will ask. There's one who is talented with the comedy. Anataka kutufanyia comedy kidogo, then we'll do a dance. I will be closing. So are we ready again? Let's appreciate.
Tabia tabia baya, tabia baya, tabia baya sana. Wah! Jesus. Wah! Huku KTN. Oh my gosh. Wah! Tukuza. Wah, kuna sign, kuna stars. Wah, wah, hako ni kashai. Hako kashai za mosizo mbili na hiyo mikate tano unifakie. Alafu sasa wewe ndio nitengeneze chakula. Mtazamaji wa Tukuza, mimi ni Nyina wa Bro from Nyeri County. Hapo nyuma ya thoko utaona pale pameandikwa M-Pesa. Ukiulizia Nyina wa Bro hapo ndio kwangu. Washa niwaambie watazamaji wa KTN. Nimekuja hapa kuongelea nini? Nimekuja hapa kuongelea kuhusu minyoo. Minyoo ni nini? Minyoo ni tabia baya baya niliona kanisa ingine nilieta juzi. Watu wako na tabia baya sana. Minyoo, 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 minyoo baya kabisa. Washa minyoo wa kwanza. Minyoo wa kwanza ni nini? Minyoo wa kwanza ni mavazi mabaya. Ha? Mavazi mabaya. Kaguo kamefika hapa kutoka hapa Somalia, hapa Somalia, mpaka hapa Egypt. Kaguo kadogo, kuko na kemotaro hivyo. Huku kwingine noi, akanoi huku kote. Washa ni wapi? Huwezi paka kaguo kamzuri kama haka kaguo. Ha? Kaguo kazuri kama haka ni pesa mingi, shilingi 50. Washa niwaambie, kama uko na hiyo tabia, kama uko na hiyo tabia, watazamaji wa KTN, kama uko na hiyo tabia ukienda nyumbani wa Bwana, vaa hiyo kitaka ukiwa nyumbani, lakini ukienda kanisa ya Bwana, vaa nguo smart kama hii yangu. Washa nikuambie, watu wavae nguo mzuri. Hiyo tunasema hii shidwe, mavazi mabaya shidwe. Menya afiri ni nini? Menya afiri ni nini? Kumagamaga, kumagamaga, mhai mshane kwenda kumenya. Wanataka kutuonesha nini? Hiyo maneno ya kumagamaga, kumagamaga. Hapa uko Duzi za Biguni Fellowship Center, hapa ingine Pada Bible Ministry, pada pengine Jesus is coming next week. Unataka kutuonesha nini? Umekuwa tu alisoma kanisa? Brother, sister, kama uko na hiyo tabia wewe uko huko nyumbani, hata wewe najua uko na hiyo tabia wewe. Unaangalia huko nyumbani. Kama uko na hiyo tabia ya kuvaa ya kumagamaga, unataka kutuonesha nini? Pale ukienda kuombewa, ukienda kuombewa, ukienda kubarikiwa umehama, umekuja huku. Ukienda kubarikiwa umehama, umeenda huku. Unataka kutuonesha nini? Unataka kumagamaga, unataka kutuonesha wewe ndio, yani kameme. Unataka kutuonesha nini? Whatever. Washa nikuambie, kaa kanisa moja na utabarikiwa, kaa pahali pamoja. Na ukae katika njia za Bwana. Wewe nakujua wewe, Tabia mbaya.
Thank you. I think we'll do two because of time. Let's appreciate her. Thank you very much. Asante sana. Tumpigieni makofi poa bana. Kwa sababu ya wakati, asante sana. I think we'll allow them to do the final dance and then we'll be done. Ndio? Are you ready?
Yes.
Yes. Let's stand up, we do the dance, then we finish together.
Nde makambo ya mokili ezalaka, ozanga mbongo, ozanga relation, mokolo ya suka Nzambe ya biso moko abénir yo. Yawe. Awe.
Hata wakupige mawe, siokote mawe, uijenge nyumba.
Foundation iwe baba.
Hata wakupige mawe, siokote mawe, uijenge nyumba.
Foundation iwe baba. Ata babeti yo mabanga, lokota mabanga wanayotonga na ngondako. Ata babeti yo mabanga, kotala bango te, Nzambe azamona. Yesu aza bomoi na motema nanga, nayebi na kolonga. Yesu ndiye uzima maishani mwangu, najua nitashinda.
Hata wakupige mawe, siokote mawe, uijenge nyumba. Foundation iwe baba. Hata wakupige mawe, siokote mawe, uijenge nyumba.
Foundation iwe baba.
Watakusema, watakuchonga, mama usife moyo. Ea, ea, maneno yao, matendo yao, mwachie Mwokozi. Ea, ea. Wache mimi nitangaze neno la Bwana.
Mzee wa kazi ameingia.
Neno la baba yangu. Wache mimi nitangaze neno la Bwana.
Neno la nani?
Neno la baba yangu. Mawe, siokote mawe, uijenge nyumba. Foundation iwe baba. Hata wakupige mawe, siokote mawe, uijenge nyumba.
Foundation iwe baba.
Maboko makasi Bwana Yesu. Maboko makasi. Applaudissez très très fort pour Jésus-Christ. Sarkozy. Wapi mikono ya Yesu? En changement de fréquence.
Yuko na mimi,
yuko na wewe,
yuko na sisi, Emmanueli. Yuko na mimi,
yuko na wewe,
yuko na sisi, Emmanueli.
Zambayo, Zambayo, aza mokonzi ye. Yesu oyo ya Yerusalema, aza mokonzi ye. Dadi Owen, Papa Denise, okumisa Nzambe. Rigene Sarkozy, Sadate Muhindi, Philo
Nairobi yelele, Mombasa yelele, Kisumu yelele, Kampala Abuja yelele, Soweto yelele, Abidjan yelele, Kigali yelele, Kinshasa na Bongo yelele.
Ah, Daddy Owen, Papa Fololo, Papa Denise, mwana wa Nzambe. Awe.
Wow. That was an amazing routine by these amazing kids from Jesus Winner Ministry, Roysambu, dancing to Daddy Owen's Foundation. You kids are amazing. Clap for yourselves. Wow, I have been so blessed. I personally loved the preacher.
Right.
Yeah. So I am so blessed by you kids. Endeleeni kufanya kazi mzuri ya Bwana. What are your last words?
Okay, first of all, I want to appreciate God for this opportunity. Number two, I want to thank KTN for giving us this opportunity. I also believe that one day we shall come back here.
Again.
Thank you, Ndiema, very much. You're my friend, and I believe that we are going to come here. But this Jesus Winner Ministry, we are situated at Roysambu there, just beside the TRM. When you reach there, or if you are coming from town, you can board the Matatu number 17B or 45 or 44. When you reach there, just 200 meters from the main road, you're going to reach our church. So thank you very much. Thank you, Makena. Thank you, Ndiema. Thank you, KTN. Thank you for our viewers who have been watching from home. God bless you and God bless you. Thank you.
Amen.